Shalom, shalom watoto wa Mwenyezi Mungu, naamini kwamba nyote mko salama. Kuna mtu amenitumia hii video ya Christina Shusho. Ni video ya Christina Shusho akiwa na mchekeshaji comedian wa Kenya ambaye anaitwa Eric Omondi. Sasa ambacho kimenishangaza ni kwamba ninajua Christina Shusho ni mwimbaji feki. Nikisema mwimbaji feki namaanisha kusema kwamba ni mwimbaji ambaye sasa hivi anatumikishwa na Ibilisi. Kilichonishangaza zaidi ni kuona kwenye viwango ambavyo anatumikishwa na Ibilisi. Bila kukawia, napenda uangalie video kwanza. Ikimalizika nitakuja nikwambie kitu fulani. Usiende mbali. Kaa hapa hapa, angalia video na usikose kusubscribe kwa hii channel ambayo ni ya Kanisa Takatifu. Itakufungua macho na itakusogeza karibu na Mwenyezi Mungu. Watch the video. Gisi Christina Shusho anavyomkumbatia huyo msanii, huu ni umalaya. Wewe mwanamke, tuseme mwanamke wa mtu, maana hatujui kwamba Christina Shusho aliachana na mumewe ama hajaachana na mumewe, lakini kuona mwanamke ambaye umeolewa unajiita mtumishi, mchungaji wa Mwenyezi Mungu, hata kama Mwenyezi Mungu alikataa wanawake wasio wachungaji, lakini wao wanajifanya kuwa wachungaji. Anyways, kukumbatiana katika hii hali ni hali ya umalaya. Hiyo ni roho ya Yezebeli, roho ya umalaya. Mwanamke yeyote yule hapaswi hata kumsogelea mwanaume katika hali kama hiyo ambayo Christina Shusho amekumbatiana na huyo kijana. Na niwaambie kwamba nyinyi wote ambao munaangalia video za Christina Shusho, kwaya za Christina Shusho, mnamsaidia ili aweze kuendelea kufanya uchafu kama huo. Kwa hiyo nitakushauria kwamba usiangalie video za Christina Shusho, maana anatumikishwa na Ibilisi, ni chombo cha Ibilisi, anachafua kanisa, na sio tu kanisa tu, lakini anachafua na kazi ya Bwana na anachafua na jina la Bwana. Kwa hiyo msiangalie video zake, na kila mtu ajue kwamba Christina Shusho ni chombo cha Ibilisi ambacho Ibilisi anakitumikisha kwenye viwango vya juu sana. Mungu awabariki. Shalom.